Has given me victory.
Naomba nitoe shukrani zangu kwa niaba ya familia yetu, familia ya Mwalimu Janjweli. Kwa kweli hatuna cha kuwalipa. Nakumbuka kipindi naingia mara ya kwanza hapa, mimi nilikuwa kama surprise, sikujua ni kama kuna kitu kama hichi. Kwa hiyo maana nililemewa na kuona namna gani yani mmeniandalia kitu gani. Kwa kweli ninashukuruni sana sana, mmeniheshimisha sana sana.
Ah, yeah. Game changer has given me victory.
He has given me victory.
Game changer has given me victory.
He has given me victory.
The King of Glory has given to me great victory.
He has given me victory.
Oh, the King of Glory has given to me great victory.
He has given me victory.
Oh, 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 he has given me victory. Oh, oh, hey.
Oh, he has given me victory.
Naturally, I couldn't reach it, but with my eyes of faith, I could see it. I reached to the one who holds me, defender, show yourself. He showed up. Naturally, I couldn't reach it, but with my eyes of faith, I could see it. I reached to the one who holds me, defender, show yourself. He showed up, yeah. Game changer has given me victory.
He has given me victory.
Ah, the great physician, he made it possible for me.
He has given me victory.
Today, my event planner has organized for me a victory parade.
Karibu, karibu, karibu mama, karibu. Karibu, fungua mguu. Tunamsubiri, mwelekezeni afungue mguu aje. Mwambieni aje, mwambieni aje. Karibu, karibu sana. Karibu, karibu sana, karibu sana. Wanaoongoza msafara wafungue mguu. Namna hiyo. Nilitamani nisikie kelele nyingi sana kwa watu wa sare. Nisikie nduru nyingi sana kwao. Mziki. Mama anasema amenitendea. Namna hiyo. Karibuni sana hadi hapa. Si vibaya mama ulipo ukasimama, ukacheza na wewe, ukawaunga mkono, hata ukapiga vigelegele. Namna hiyo. Twende. Aha. Aha. Twende. Aha. Wamama karibuni tumpokee. Karibuni tumpokee. Tunakwenda kucheza wote sasa. Tunakwenda kucheza wote sasa. Wamama, karibuni tucheze wote. Karibuni tucheze wote. Hebu studio tafuta kitu kizuri wamama wanachokipenda. Hebu tafuta kitu kizuri wamama wanachokipenda. Ili wanyanyuke. Hello, hello, studio. Studio, studio, studio. Hebu nyamaza kwanza nisitumie mic. Wamama sana. Wako wapi wa haya? Twende. Twende. Kanyaga hizi nyasi zitaota tena. Twende.
Una swing pale ulipo. Anatuaga mama zake. Anaenda kupata mama mwingine wa hiari. Namna hiyo. Safi sana.
Mie salama na mzima, sina tusemiada, umenishika kwa mtima, pumzi sihemi.
Hapo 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 hapo, geuka huku. Asante sana, asante sana. Ya. Basi nimuite mwenyekiti aweze kutufungulia shughuli yetu rasmi. Mwenyekiti, mwenyekiti. Studio naomba niletee mwenyekiti. Mwenyekiti kaamua kupiga mwenyewe kigelegele. Twende kazi.
Deka kama mtoto, nitakubembeleza mimi wako. Nitazidi kupa vitu moto moto.
Asante sana DJ wangu. Karibu uweze kutufungulia.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Amina. Basi ni jioni njema, jioni iliyopendeza kabisa kabisa ya mtoto wetu Johnson Buberwa. Yaani ndio ametufanya tuwe mahali. Basi kazi yangu mimi kama mwenyekiti, kwanza nipende kwanza kumshukuru Mungu aliyeifanya siku ya leo iwe njema, na Bwana bado anatupa kibali angalau hata hali ya hewa hii inaendelea kuwa nzuri kwa ajili ya tendo hili la kumfunda kijana wetu ambaye anaenda kupata jiko, ili sisi kama wamama tumpe mawili matatu angalau yamuongoze kule anakokwenda, maana anaenda kwenye safari. Mungu, mimi tutakwenda kumwomba Mungu na wote mjinyenyekeze, maana aliyetufanya tuwe hapa ni Mungu mwenyewe. Amina. Basi taenda kuomba, alafu kisha yani tunaiweka sherehe yetu mikononi mwa Bwana, alafu kisha tunaendelea na mambo mengine. Amina. Amina. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, niseme nini Mungu? Ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na ni mwaminifu. Niseme asante Mungu hata kwa ajili ya tukio hili ambalo Bwana imekupendeza kwamba siku ya leo tarehe 2 wamama wakusanyike mahali hapa Mfalme, kwa ajili ya kunena mawili matatu kwa ajili ya kumwasa kijana wetu anayekwenda kuanza safari yake mpya katika maisha ya ndoa. Bwana Yesu, ninakusina kukuomba, hebu onekana mahali hapa katika kuilinda, kuitetea, kuipigania sherehe hii Mfalme. Mungu, tunaiweka mikononi mwako. Angalia matukio yote yatakayokuwepo mahali hapa. Bwana, wewe ndio ukayalinde mfalme wa majeshi. Matukio yote yaliyoko mahali hapa yatendeke katika uzuri na utakatifu, ambapo Roho Mtakatifu wewe unaenda kwa mwalimu wa kutuelekeza kuyatenda yale ambayo yanakupasa yakupendeze wewe na kisha yatupendeze sisi wanadamu. Asante pia Mfalme kwa familia hii ya Mr. Bianjweli. Mungu wa mbinguni, endelea kuonekana kumtetea na kumpigania hata kijana huyu Mfalme. Endelea kuonekana kumpa ulinzi, kumpa amani, kumpa furaha Mfalme, hata katika hatua yote iliyoko mbele yake Mfalme wa majeshi. Endelea kumtia nguvu Mfalme. Zaidi Baba, tunaomba watamie Mfalme matukio yote yatakayokuwepo leo hata siku zingine za mbele Mfalme. Tunaomba Mungu wewe utembee naye siku zote, kila hatua anayopitia iongozwe na wewe Mungu. Asante Mfalme kwa ajili ya yote, ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai naomba na kushukuru. Piga vigelegele. Haleluya. Amen. Yaani hapa ni waombe wakina mama tuchangamke. Amen.
Asante sana. Sasa wamama, ni wakati mzuri sasa, dakika kama 5 tunacheza na kijana wetu. Studio ukamwambia hongera, Mungu akutangulie, afanye njia, afanye wepesi kwenye maisha yako namna hiyo.
Sasa ningekuwa na vidonda mwili mzima.
Wakati huo unaandaa kuponi yako.
Vita ya maneno, kuna watu ni majemedari.
Tukitoka hapa tunakwenda kupoza koo.
Ukisema mshindane, mbona mikono uchungu uishe? Ukiendelea unawapa kichwa hao. Vaa silaha za imani, rejea vitani, wakikuona waseme umeshakuwa.
Wapi vigelegele wa mama?
Acha waseme seme, ila yuko Mungu wa kuwaziba midomo. Kushindana, oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Hawezi kushindana, oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa.
Sasa kwa kawimbo hako hako tunapanga mstari sasa. Kamati ya mapambo ituletee kifaa cha kufichulia. Tupange mstari sasa hivi kwa hivi, tunafichua, tunaenda moja kwa moja pale, tunamkaribisha ukumbini. Tunamkaribisha ukumbini sasa. Tunamkaribisha ukumbini.
Weka vitu.
Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Unaweza.
Twende na upande huu. Twende na upande huu.
Hakuna Mungu kama wewe Yawe.
Unazunguka hivi unaenda kule kwenye vinywaji. Nenda kule.
Kwa neema.
Kule. Wanawaletea wazazi. Wazazi utawaletea? Mnaenda hivyo hivyo. Usisahau kuponi yako. Mkono mmoja unabeba zawadi, mkono mwingine unabeba kuponi.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Asalamu alaikum. Kipekee nachukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kusimama mbele yenu. Hakika tumebubujika na machozi, tumebubujika na furaha sana kwa kutuheshimisha. Jamani, tunashukuruni sana sana sana, hatuna cha kuwalipa. Naomba kila mmoja ajipigie makofi aliye hapa. Kipekee napenda kwanza mwenyewe mnitambue uwepo wangu ambao nimesimama mbele yenu. Kwa majina naitwa Johnston Bubelwa Byanjweli, ni mtoto wa pili katika familia ya Mwalimu Byanjweli ambaye nimeweza kuwakutanisha nyie mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Moja kwa moja nianze utambulisho, na utambulisho mfupi. Ya kwanza nimejitambulisha mwenyewe, naomba nimtambulishe aliye pembeni yangu, anaitwa Kevin Byanjweli, ni mdogo wangu ambaye mdogo wetu wa mwisho pia katika familia yetu. Naomba tumpigie makofi kidogo. Pili, nitaomba nitambue uwepo wa mamangu mdogo, mdogo Njeri, huyo ndo mama yetu mdogo ambao ana jukumu la kutulea sisi. Pia naomba nitambue uwepo wa Mama Lambert, simame na yeye pia. Naomba nitambue uwepo wa mwenyekiti wa sherehe hii,
Makofi na vigelegele kwake.
ni naye pia ni mwalimu wetu, jirani yetu, family friend pia. Natambua uwepo wako, nashukuru pia, asante kwa kutuheshimisha.
Weka vitu.
Naomba nitambue pia uwepo wa Mama Mwija hapo, asimame. Pili, naomba nitambue uwepo wa majirani wetu wa karibu sana sana sana, Mwalimu Plaxeda, tupungie mkono. Pili, naomba nitambue uwepo wa Mama Geoffrey Mtani. Pia naomba nitambue uwepo wa dada yangu mlezi, dada Nifera, popote ulipo naomba upunge mkono. Pia naomba nitambue uwepo wa Mama Hilda, Mama Hilda. Pia naomba nitambue uwepo wa dada yangu yene, dada Hilda. Lakini pia kipekee naomba nitambue uwepo wa walimu wangu wote ambao wameweza kunisomesha, kunifundisha tangu niko mdogo mpaka sasa hivi nimeweza kusimama hapa. Tambue uwepo wa Mwalimu Mage, nimemuona Mwalimu Margaret. Naomba wasimame wote. Mwalimu Lucy pia nimekuona hapo, mwalimu wangu Kiswahili.
Weka vitu.
Waliosimama umeona ambao ni walimu wangu ambao kwa kweli wamenifundisha kuanzia kipindi niko mdogo, sasa hivi naona wameweza pia kuniandalia sherehe hii. Kwa kweli natambua mchango wao sana. Naomba nitambue uwepo wa Mama Belinda. Nimemuona Mwalimu Bedi pia, tambua uwepo wako Mwalimu Bedi.
Umemaliza?
Kwa kweli naomba nitambue uwepo wa Mama Didi pia. Naomba nitambue uwepo wa Mama Jackie, Mama Bright. Naomba nitambue uwepo wenu wote wote ambao mko hapa, ambao sijawataja kwa namna moja au nyingine. Naomba mjue ninathamini uwepo wenu na ninafurahi na ninautambua huko. Jamani, naomba pia mlipokee kwa hilo. Nashukuru sana.
Asante sana, ongeza makofi mengi sana kwake.
Na mdogo wangu Lucia, nimesahau kumtambulisha. Kama mnamkumbuka, huyu alikuwa ni mdogo wetu mdogo mdogo, sasa hivi amemaliza chuo kikuu. Tunamshukuru Mungu pia kwa hiyo.
Maana tuliachiwa jukumu la kumlea, lakini sasa hivi amemaliza chuo kikuu, tunashukuru Mungu. Kwa Mungu.
Asante sana, asante sana. Basi nikupe tu hongera, umejitahidi sana. Naona alikuwa anachungulia na ananong'onezana na mdogo wake. Huwezi ukatambua wote, lakini wote tulioko hapa, wote tuna furaha, si ndio jamani? Tunajua hata ambako hajatutaja kwa majina, lakini anatambua uwepo wetu, si ndio eh? Ehe. Bimdada ametambulishwa pale. Hebu simama tena. Wamama hao wana vijana, fanya hivi. Mkono wa kushoto.
Sawa sawa.
Mmeona eh? Mkono hauna chochote. Si anafaa? Lakini kijana wako yeye anajielewa sasa. Asante sana kwa ajili ya utambulisho huo. Basi tunaelekea sasa kwenye keki. Tutapanda hizo ngazi taratibu kabisa. Keki iko pale, alafu utafuata maelekezo. Studio, naomba tuwape.
Kweli Mungu sio mzungu, afitinishi na majungu.
Asante sana. Hebu muhusika. Hebu tuone kama unaweza weza kidogo. Maana ya mambo mkishaoa bwana, hata kuwasha moto eti mnashindwa. Hebu jaribu tuone. Ah, kaka mtaalamu ameangalia kwanza ule mshumaa. Uko vizuri. Kamati ya upepo naomba msipulize kwanza. Asante sana, makofi mengi na vigelegele kwake. Ehe. Huo mwanga ukaangaze maisha yako wewe na mwenzi wako, muwe na maisha yenye mwanga siku zote.
Sawa sawa.
Basi besti, naomba huo mshumaa utoe, mpatie. Ukishautoa weka tu hapo chini, afu mpatie kisu aweze kukata ile keki yetu. Mpatie kisu ashike. Aha, utainua kisu juu. Ehe. Anakitazama kwanza kwamba hiki kinakatia wapi, mbona kinafanana kote. Likishindikana unagandamiza tu. Asante sana. Basi tutakwenda kuhesabu mpaka 3, alafu utakwenda kukata ile keki. 3 unashuka, 2 unashuka, 1.
Sawa sawa.
Makofi mengi na vigelegele kwake. Kata ya kwanza, enda kata ya pili, kata ya tatu. Aha. Sasa besti kazi yako sasa, chukua hapo vipande vidogo vidogo, weka kwenye sahani, vipande kama 6 tu hivi vinatosha. Ehe. Unafanya fanya na mazoezi kidogo. Anakusaidia pale.
Umepigaje hapo? Sawa sawa.
Wakati studio unatafuta vibao vizuri kabisa. Hawa wamama wako mchanganyiko, kwa hiyo wanahitaji na wengine wapate haki yao. Rose Muhando tunampenda lakini hatujampenda kivile. Kwa hiyo tafuta watu wapate haki yao, wapate burudani. Vipande kama tu 6 vidogo vidogo. Ukimaliza kuna stiki hapo, uchome kipande kimoja, umpatie kaka yako, kingine ushike mwenyewe. Hawa wanaume wameambiwa wao ni vichwa vya familia, kwa hiyo anakuwa kichwa kweli kweli, mpaka saa nyingine anapitiliza. Kwa hiyo leo inabidi tumwambie kwamba hata vichwa huwa kuna wakati vinahitaji kushauriwa. Unaweza kuwa na kichwa kumbe cha mwenda wazimu. Sawa, asante. We pita hivi, we pita hivi, mkutane hapo mbele, hapo hapo katikati. Ehe, mkutane hapo, mkutane hapo. Ehe, mgeukiane. Mwambie kaka nakupenda, lakini sasa unaondoka, unaniachaje yani? Huko ulikoenda kutafuta hujaonaona. Nimekwambia muulize, sio mchekee, muulize. Basi kwa staili mliopangiana wanakwenda kula ile keki. 1 2 3. Kila mtu anakula ya kwake. Waone, waone. Makofi mengi sana kwao. Asante sana. Sasa fanya hivi, nyie shukeni. Aliyetengeneza keki naomba uje uwapatie kwa hapa chini ili wasishuke nayo, ili wapeleke sasa nyumbani wamshukuru mama mdogo.
Nieleze ni nani kama mama? Ni nani kama mama?
Twende.
Ni nani kama mama? Ni nani kama mama?
Wanapeleka sasa ile keki.
Nieleze ni nani kama mama?
Namna hiyo. Ukifika hapo mkabidhi Bwana Johnston aweze kumpatia mama mdogo. Asante sana. Wapi vigelegele? Wapatie mikono wote, wapatie mikono wote, wapatie mikono wote kwenye meza hiyo.
Hapo nani kama mama? Haleluya. Kuolewa. Nani kama mama? Alikuwa akikubua anatapika hapo hapo. Tapika hapa nani azoe jamani? Hasa nawaza huyu anayetapika hapa angepewa mimba miezi 9. Wangezitoa mpaka dunia ingechanganyikiwa. Maana uwezo wa kuibeba hana. Nani kama mama? Mwenyekiti wa kamati, tunaomba sasa kamati ya chakula aje apokee keki. Tunaweza tukaketi. Mwenyekiti wa kamati ya chakula utembee sasa usikimbie.
African Princess Nande.
John, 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 John.
Bosi ya Mboka.
Twende. Twende.
Daboloki.
Twende.
Le Pharaon Aparapa.
Mkipewa mnanyanyua wote juu namna hiyo. Tunaondoka nayo.
Changanya, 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 wanikosha roho, changanya.
Walezi wa watoto wetu hao. Asante sana. Asante sana, asante sana. Chakula tunaenda kunywa. Lakini hebu naomba hiyo sahani kwa niaba ya wageni waalikwa wote wote, nimuinue nani? Mama Mgalula aje ale keki kwa niaba ya wageni waalikwa wote. Mama Joy msindikize. Mama Joy msindikize. Wapi Mama Mgalula? Vigelegele kwake. Wewe. Asante sana DJ wangu. Mama Mgalula, kabla hujala keki, hebu tuambie mara ya mwisho kula keki yenye rangi rangi ni lini? Maana mnakula keki za kwa dosi nzuri. Mara ya mwisho kula keki iliyofanywa decoration ni lini?
Kwa kweli ni muda mrefu sana. Leo nitajisikia mpaka taota.
Umepigaje hapo?
Makofi kwake.
Umepigaje hapo?
Asante basi, utachukua kipande utampatia. Basi utachukua kipande hapo mpatie, na aliyemsindikiza pia Ehe, unaweza kumpatia tu mkononi akashika. Ehe. Sasa Mama Joy ni kama stiki zimeisha, wewe nenda uchukue mwenyewe. Wewe nenda uchukue mwenyewe.
Hayarudishi kimdomoni.
Ukiwa bodyguard wa rais ni kama stiki
Ishafika buchani, hairudi kuwa ng'ombe.
zilishaondoka, achukue tu, achukue. Achukue tu. Asante sana, asante sana, asante sana.
Zege ushalikoroga, halirudi tena simenti.
Wakati wa dada mdogo na wewe njoo, na wewe njoo.
Kwani yeye nini hata mimi shindwe na nini?
Njoo na wewe ule.
Kwani yeye aweze ana nini hata mimi shindwe na nini?
Jichukulie tu mwenyewe. Jichukulie tu mwenyewe.
Cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo.
Studio. Studio. Kwani hebu rudi umuhagi bwana kaka. Umwambie hongera. Acha mambo yako. Unakula keki afu unakimbia. Ehe. Inaruhusiwa. Jamani. Tayari, tayari. Asante sana. Basi tunaomba sasa hii sahani irudi pale, alafu wale wajanja wa kufungua champagne studio utakuwa utatuletea mjanja mmoja kwa ajili ya kufungua champagne chakula au yeyote aliye chapu. Mwepesi, mwepesi aje awapatie glasi. Mwepesi aje awapatie glasi. Miziki ya champagne hiyo. Twende.
La danse du tigre, du premier, c'est toi mon général, en général, en général, à Konaté, T, en général, c'est Kouba Konaté, T, en général, à Konaté, T, en général, c'est Kouba Konaté, tout le monde en danse, la danse c'est la main générale, la danse c'est la main Konaté,
Général Sekouba Konaté.
Sekouba de Yakonate de, Sekouba de Yakonate de, Sekouba de Yakonate de, Sekouba Sekouba Konaté, Sekouba El Tigre, Sekouba El Tigre, Sekouba de, Sekouba de, Sekou, Sekou, Sekou. La danse du tigre, la paix, la danse du tigre, la paix. Sekouba Konaté, c'est toi le tigre de la paix.
Umepigaje hapo?
En général, Sekouba Konaté.
Sekouba Konaté, bébé c'est bon, Sekouba Konaté. Et vous dites premier, premier, pas bien c'est payé Sekouba Konaté. Ah.
Kidogo tu, kidogo tu, simjazie, anaweza kawa na kiu. Kenya yote.
Général Mathurin Bangoura.
Asante. Nyingine tutagawagawa hapa, tutapeleka pale baadaye. Ipeleke tu pale. Mbele kidogo. Basi geukianeni, tunakwenda kutoss, alafu tunakwenda kunywa. 1, 2, 3, cheers! Wow, alafu tunakunywa. Namna hiyo. Wapi makofi na vigelegele kwao? Jamani, tuongeze makofi kwa bwana harusi. Safari ni ndefu, nilijua ana kiu, kwa hiyo atainywa yote, lakini amekunywa kistaarabu.
Le général Dangote.
Sasa wageni waalikwa wote tusimame. Tusimame pale tulipo. Mbadilishane mawazo. Ila lazima umwambie amependeza, hata kama unamuona amekaa ovyo ovyo. Lazima umwambie tembea, tembea, tembea. Leo iko tofauti kidogo. Hawa watagawanyika, sisi huko watakuja kugonga cheers huko. Nilimwambia nikiwa naongea unanipa mdogo mdogo. Sasa wewe unanipa yote, kwa hiyo inakuwa inanikera kidogo. Iko hivi. Tutaondoka, tutakwenda huko, tutagonga cheers, hawatakuja hapa mbele. Sawa, kwa hiyo mnaweza mkagawana, ukaenda huko, ukaenda huku, afu John anajua kazi yake, anajua vizuri. Zunguka huko, gonga cheers. Watu hawanielewi. Utoke kwenye kiti chako uzunguke kwa wenzio. Tunazunguka wote, tunazunguka wote, tunazunguka wote. Jamani.
Harusi wamemteka. Ah, huyu hapa. Sherehe safi. Asante sana, asante sana. Pole na safari ndefu, tangu umeingia ulikuwa hujapumzika, hujakaa, lakini ni siku yako. Ni siku yako moja, uchoke, uchoke sana. Basi muda huu ni wakati tunashusha pumzi na kupoza koo. Niwaite wale vijana wana dakika 10 tu za kuperform ili tuendelee na mambo mengine. Unaruhusiwa kuwatuza.
Chizicha mbato mba kiato munge mumba mwata kora njuma ndakukwata ndakutemane kiata tintamira fanta timpingula kigata toina kwetu akakimeshota inangata ata watata chamatata usinipeleke sanduku bila ngata tamu akashata kurezeo ni kunata bayaka taizire bwankyaka jabwa igoro toina kwebo na mpambo akataizire bwankyaka jabwa igoro abakara bakagamba bayaka taizire bwankyaka jabwa igoro toina kwebo uramba na nkokora toina kulirotari kumanya kusheka okajumba amaino gakazoka buli kiro kende bya busoka na mitereko keboko abayamabanga rugabaka kubera rogaigisa katebe kyonka abandi mbagaigise bipanka bagabonye mbagabaranke bishunga aho nti niwo baijuko kurunga kaliriyanda bakanywa bakefunga bakeziringa bakagwana mu bitunga tyoro baganywa batabateiro manyariyo nyengya kusiba batarire ata watata wakizipata wananata furugambe furubata zikikata wananata. Malengo yao ni kuzisaka, ila wakishazipata wananata. Wanajiona kama wamefika. Promise na malengo walishafuta, wanakutuka zilishakwisha, parapata kwa waleti ni 600. Hapo ndipo wanapojuta na kuwaza jinsi gani ya kuzipata tena. Bayo burure iwanagire ekakweriza oragaze mbiza ekireta malira nikyo kireta burora ekakweriza oragaze mbiza byokweriza oli muntu mukuru okaliriranya kato kuolika kulwe mikono eriwetyo mayengeywa tali wogwokoro manya ogwokulya tolemairianga tolinderema makuru gona niwogamanya owulira kino ebindi okwakwanya omukazi araguriza bitumbura tibitumbura byonkane bifakedo iwe obao tali wogwokora nishaba kikumi niyo nyingi ya muntu abakuota ba bali kweganya kabali kweganya olibonensika oburure omulimo gumo mubarashuka kagubarashuka obonensika tugende kujuba otini ntiro munena okotoina rupia rwa kugura bukena osibaru barazana oyengerera kasikitaba kakusikisa mbarabara nakabanda konkato kagira bafa bemerere mbaiga mahera abandi bakore iworyebusha toina kuyamu bushaije oragaze mbiza bayobwire mbunuko mnyare toina kuyamu bushaije mishango mbatwazi kuwakana bakajuliza bachwezi bayibirwa amaduka g'obushirika agatembiza nsekireta kushata bai Mungu mbera nagawota ileo aline tinkaliroro katali mkashao naterwa omushara tinyakutina mbeo rona ngendera mpuka kunira kijiyo akabimpia nolozisigwao tiziwa ibaraba baraba gwao zatata zamawe balishangwao kotenda bunaku bwakuba butambao baye kutengenyo kwembe batibyo jangwerebire obuguzibwe byangena obugabire angana obukulize byangana ubingire kyokka mbisigira Katonda niwe yantonzire baibikira n'omutulizano mulere nashanga bachumbire akirwa tinkalire enshonga ya bisigambi bamutibi wamu bai mwewe kungu kumbe wakungu omwakali nkozi okukenga tikwa jubo munjura nzige binenga nchulo mbaijuza kanako kwechuza nyenkani balibaza isoko yali agamashaza mwisho mwisho mbibabya wandema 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 ai wandema akulemo ntulira n'engoma olibanza ikyamaki ekyagula n'esimu olibanza ikyamaki ekyagula n'evocha. Nimweshomire family ekiyeba fabemerere mbaiga mahera bashaija abake bake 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 bake.
Asante sana. Tunaendelea.
Ready sound in the house.
Nimeishi na wazazi wangu nikiwa bado mwanafunzi. Sikuwahi kuishi peke yangu bila kuwa na wazazi wangu. Nimeishi na wazazi wangu nikiwa bado mwanafunzi. Sikuwahi kuishi peke yangu bila kuwa na wazazi wangu.
Walimwengu. Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi. Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu.
Unaruhusiwa kuwatuza.
Umepigaje hapo?
Unaruhusiwa kuwatuza. Vijana wanafanya kazi nzuri.
Nawashukuru wazazi wangu wakati wowote, ushauri wao umeniletea mafanikio mema.
Unaweza kusimama ukacheza huko huko uliko au ukaja kuwatuza.
Sasa naishi
Wale watoto wa zamani tunaelewa kinachoendelea.
Nawashukuru wazazi wangu wakati wowote, ushauri wao umeniletea mafanikio mema. Sasa naishi na watu vizuri, sasa naishi na watu vizuri. Niliko wazazi wangu sina ndugu, lakini kutokana na usia wema wazazi wangu najiona kama niko nyumbani, najiona kama niko nyumbani. Nawashukuru wazazi wangu wakati wowote, ushauri wao umeniletea mafanikio mema. Sasa naishi na watu vizuri, sasa naishi na watu vizuri. Niliko wazazi wangu sina ndugu, lakini kutokana na usia wema wazazi wangu najiona niko nyumbani. Nawashukuru wazazi wangu wakati wowote, ushauri wao umeniletea mafanikio mema. Sasa naishi na watu vizuri, sasa naishi na watu vizuri.
Namna hiyo. Ongeza makofi kwao.
Asante, asante sana. Sherehe safi, wakina mama safi. Jamani, sherehe ni kufurahi kweli au sio kweli? Na sisi tunaitwa wana comedian show, show comedian show afya. Unaambiwa cheka uongeze siku za kuishi. Unakaa umenuna, majukumu uliyoyaacha kule nyumbani unaleta kwenye sherehe. Jamani, huyu ni mtoto wetu, tufurahi, tucheke. Jamani, mwanangu Johnson, mwanangu Johnson.
Umepigaje hapo?
Mama mmoja anaitwa Mamdo akasemaje? Jamani, show comedy, njooni kwa ajili ya kumfurahisha kijana wangu. Anakwenda kutafuta jiko kwanza, si anatafuta au ameshapata? Ameshapata jamani.
Labda tu nikuchane kijana wangu kwamba mwanamke apigwe na ngumi. Mwanamke anapigwa na upande wa kanga
Mwambie.
na mengineyo. Kuwa mpole. Ukiona kama umetoka kazini umechoka, umechanganywa na mambo ya kazini, ukifika nyumbani mwambie akupe maji ya baridi kunywa. Hasira ikipungua mwambie akupe maji ya uvuguvugu kaoge.
Sawa sawa.
Lakini pia kwa ajili ya Mamdo akasema leo acha tuicheze. Hii ni sherehe ya mwanetu. DJ Sani, twende mbina ya mwana wane.
Tunaruhusiwa kucheza nao. Tunaruhusiwa kucheza nao. Twende. Twende. Wasukuma mpo. Twende. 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 Wakati huo kama kuna mtu ana zawadi au ni kikundi, tuwasiliane hapa ili nimweke kwenye ratiba. Wako wapi Wasukuma?
Sawa sawa.
Nione mabega, mabega, mabega Wasukuma. We, twende, twende.
Nijewele Keshobo.
Asante sana.
Tunapatikana Rukaragata kwa namba hii nayowatajia 07 45 20 11 07. Nitarudia 07 45 20 11 07.
Sawa sawa.
Asante MC.
Tuongeze makofi mengi na vigelegele kwao. Kwa kweli ni kipaji, ni kipaji, ni kipaji kimekaa vizuri. Ni sherehe nzuri, sherehe ya backpack. Na kwa mwanamke tunakuwaga na send off, no kitchen party, lakini kwa mwanaume tunakuwa na backpack. Katika sherehe kama hizi tunakuwa tunaongea mawili matatu ya kumwambia kijana wetu. Haleluya. Oh, ndio hivyo. Tunakuwa na mawili matatu ya kumwambia kijana wetu. Hebu studio iachie kabisa hiyo, hebu izime kabisa. Natamani nisitumie mic ili sauti isiweze kwenda huko na kule. Sawa jamani? Mtabarikiwa na sauti yangu. Sitaki kutumia mic. Ya, ngoja nizime kabisa. Wanawake tumekuja hapa kwa ajili yako. Yamkini kuna vitu unaelewa Lakini maana halisi ya Big Party ni kuweza kukuongezea pale ulipokuwa unaelewa, lakini yamkini yamkini unaelewa, lakini tunaongea kwa sababu hata kama makanisani wanakemea dhambi na misikitini, ina maana wangeweza kukemea dhambi siku moja na tusiende huko, lakini kila siku wanarudia wanarudia, kwa sababu binadamu tuna tabia ya kusahau na kujiangalia kwenye kioo. Yaani hapa unatoka unajiangalia kwenye kioo, ukifika mlangoni unarudi tena unajiangalia, hivi ni mimi kweli? Unaenda hujapanda gari unajiangalia tena hivyo. Yaani tabia tunajisahau sahau. Kwa hiyo ndio maana tunarudia tena. Kaka umekuwa unaenda kuwa na mwenzio. Wanaume wengi wakioa wanawake wazuri hawatamani hata atoke. Anatamani anahisi akiwa huko atapata mtu atamwomba namba za simu na nini, lakini labda nikwambie tu kitu kwamba mwanamke anajichunga mwenyewe.
Amen.
Mwanamke anajichunga mwenyewe. Zile dakika unazombana ana uwezo wa kutumia dakika 5 tu akaharibu. Uongo wa mama?
Kweli.
Dakika 5 tu anaharibu. Tumbo la kwanza la kualisha unampeleka chooni unarudi. Tumbo la pili unampeleka unarudi. Tumbo la tatu unamwambia bwana mimi nimechoka nenda mwenyewe.
Nenda mwenyewe.
Akienda tumbo la tatu la nne elimuumi tena. Ushagundua eh? Kwa hiyo tumbo la tatu anaenda kule anamaliza kila kitu. Kwa hiyo mwanamke anajichunga mwenyewe. Cha msingi hata maneno yamesema, wanaume wapendeni wake zenu ili mwanamke akutii.
Wake zenu.
Sawa eh?
Amina.
Wewe humpendi unategemea akutii. Hapana, ni vitu viwili tofauti.
Amen.
Ya wanaume jamani, hata mlioko humu mnaosikia, jaribuni kutumia vichwa vyenu vyote viwili kufanya kazi nzuri.
Amen.
Ya namna hiyo. Lakini kitu kingine pia, hata kama atataka ajishughulishe na kitu, hebu mwachie kama ana uwezo wa kutafuta 100 100 aweze kutafuta, si ndio? Usimbane sana, hebu mwachie aweze kutafuta, mpe uhuru. Yeye akileta na wewe ukileta, mnafanya kitu ambacho kinakuwa kinapendeza. Lakini pia kuna hizi safari, mmeamua mnaondoka mnaenda Mwanza. Hakikisha unamfikisha Mwanza, unamvusha na maji. Habari ya kwenda Mwanza ukaishia Lunazi hayakuwa makubaliano. Naelewana jamani? Nimetumia tafsida sana. Nitumie maiki? Hapana. Hii sauti inatosha. Namwelekeza, si wamepanga safari, wanaenda Mwanza, ahakikishe mwenzie kamfikisha Mwanza, kamvusha na maji, lakini asiishie Lunazi akamwambia mimi mafuta yameisha. Kabla safari haijaanza, cheki tairi, cheki mafuta, angalia leseni kama unayo, ili safari ianze. Akienda mtaa wa pili akakuta jamaa kwenye kona analala na mia, hata rudi.
Wewe.
Sawa eh? Hey, na iko hivi, kama safari inatumia lisali moja dakika 45, andaa hivyo nilivyokwambia. Usimdandie mkeo kama unarukia baskeli ya mkaa. Muandae. Muandae mpaka afike sehemu akwambie, oh baby, you're welcome, ndipo uende. Sasa mwenzio hajafanya chochote, umemrukia, sio sawa. Sawa mdogo wangu eh? Ehe, tunahitaji kuandaliwa. Yaani unamuhandle with care, alafu unamshake before use, alafu unamuuse sasa
Mazima.
hivyo. Alafu kitu kingine, unaona sasa hivi utaoa, ndipo wale uliosoma nao wanaanza kutafuta kwenye simu. Yaani bwana shetani sijui upoje, siku zote hawakutafuta, lakini leo, hata leo usiku utapigiwa simu, nasikia unaoa, ina maana umeniachaje?
Yupo kazini.
Mwambie nimekuacha hivyo hivyo, nimempata mmoja wa kufanana na mimi.
Sawa sawa.
Umempata huyo wa kufanana na wewe. Jamani, ndoa za mikataba hapa Bongo hamna, au zipo?
Amina, alipo.
Hazipo. Alafu maneno ya Mungu yalivyo magumu.
Wanasema kifo kiwatenganishe. Sasa mwenzio anakufa lini? Hujui. Mtihani unaanzia hapo. Na nawashukuru sana waliobuni hiki kitu kupata cheti kabla ya mtihani. Unaposikia milima na mabonde, utaoa mwanamke wiki ya kwanza ataugua, ndio milima yenyewe. Utafanya hivi, mtapita huku mtapita kule, lakini ndio milima yenyewe. Wanawake waliopo kwenye ndoa wamevumilia sana na wanaume wamevumilia sana. Wanasema ukiona rafiki wawili wamedumu kwa muda mrefu, kuna mmoja anaumia. Uongo kweli?
Umesikia?
Kwa hiyo inabidi umbebee mwenzako madhaifu yake. Haleluya. Ehe, timiza majukumu yako vizuri kama baba. Ili ngoja nikupe mfano mwingine wa Biblia. Yesu aliwauliza wanafunzi wake, nyie mnanionaje? Wakamwambia sisi wewe tunakuchukulia ni Kristo, ni mwalimu. Lakini alisema hivi, huko nje watu wananisemaje? Kwa hiyo na wewe mke wako ataona wewe ni mwanaume wake, lakini huko nje watu wanajua wewe ni mume wa yule. Sawa? Kwa kutimiza majukumu yako, kwa kumfanya mke wako awe mpya kila siku. Wa mama safi.
Umesikia?
Umfanye mke wako awe mpya kila siku, lakini ukimisiuzi atachoka, alafu utamuona hafai, uanze kwenda huku na huko. Lakini mruhusu awe mpya kila siku, timiza wajibu wako, mpende. Tunajua unampenda, lakini watu mkishaishi wote kuna tabia ya mazoea. Mkishaishi wote kuna tabia ya mazoea. Yamkini mkaishi wote ndio ukagundua, hivi kumbe huyu nilimuoa ana kovu. Nivumilie, hamna namna. Kumbe huyu nilimuoa hajui kupika wali, mfundishe. Usiende kula huko. Kuna watu wanaweka wali na vingine inogaruke.
Unasema
Kwa hiyo hivyo, kwa hayo machache, wewe ni kijana, bahati nzuri umekuwa katika familia nzuri, unaelewa vitu kama hivi, unavijua. Ndio maana tumesema tunakumbushana, si ndio? Tunakumbushana, lakini katika yote, kwa imani yako usimwache Mungu.
mazima.
Mungu ndio kila kitu. Na ni dhehebu gani? KKT. Aha, mnatumia Biblia. Biblia ile ina majibu ya kila kitu, si ndio? Na ndio maana nikasema mfanye mke wako awe mpya ili usimtangulize. Kwamba tangulia kanisani mimi nakuja. Yaani ukianza kumkwepa hivyo, wanasema hivi, wakati wewe unaingia kingi kwingine na yeye anaingia kingi kule.
Umepigaje hapo?
Ndio hivyo. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili yako, wamama wote tumekuja, tunajua unaelewa mpaka kufikia hatua hiyo, lakini kuna vitu vingine utakutana navyo, iwepo siri ya ndoa, siri ya familia. Na yamkini mwenzako hajui, labda ndo mara ya kwanza maskini, hebu mwelimishe kwamba muulize. Unajua, sijui nisemeje, sensi ziko tofauti. Kuna mwingine sensi yake iko pengine. Muulize, bwana, wewe unatakaje? Awe wazi kwako. Awe wazi kwako, mtaishi vizuri. Mmesema nitumie maji, da, mpaka naogopa. G-spot tunazijua eh? Mnaijua hiyo kitu? Kuna wengine iko karibu, wengine iko mbali. Jaribu kutafuta ya mkeo iko wapi ili asikuache.
Unasema
Asante sana. Jaribu kutafuta ya mkeo iko wapi ili asikuache. Ni vitu vidogo tu. Ni vitu vidogo, lakini vingine wanasema hivi, yani wanasema okwazi kwalila, wanasema ni kuoniama, si ndio? Tunaweza tukaongea hapa lakini ukakuta kule yeye yuko tofauti.
mazima.
Hebu jaribu kucheza mchezo kulingana na uwanja. Sawa eh? Unaweza mwenzako ukaenda na kasi, kumbe mwenzako anapenda taratibu. Vitu vingine, studio naomba utulie.
Umepigaje hapo?
Kwanza ni mwanafunzi wangu, naweza kukupigisha magoti huko huko. Jamani, DJ mwanafunzi wangu. Kwa hiyo hebu cheza mchezo kulingana na uwanja.
Muulize mkeo anataka nini. Wanawake tunapenda kubembelezwa, tunapenda kusifiwa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo siku zote msifie, fanya hivi, yani vile vitu ambavyo unajua mke wako anavipenda. Na yeye kule aliko yuko anaambiwa maneno haya haya kuhusu yeye jinsi ya kuishi na wewe. Kwa hiyo na wewe tunakwambia jinsi ya kuishi na yeye. Rudi nyumbani mapema. Umetoka sasa kwenye ubachela, unafanya nini nje? Rudi nyumbani mapema ili hata ujue pale nyumbani wanaishije. Uzuri una baba mzuri, namfahamu, very strict man. Una baba mzuri na atakwambia mengi mengi mengi. Niishie hapo, mengine utaendelea kuelekezwa kuelekezwa kuelekezwa. Namuogopa dada yangu hapa, nilitamani nibwatuke kweli leo niongee mengi, lakini kwa heshima yako nimeweka kagavana kidogo. Mengine tutakutana inbox huko tuweze kumwelezea. Basi baada ya hapo sasa, hayo maneno mawili matatu, tunakwenda sasa kwenye zawadi. Lakini kabla ya zawadi, hebu wanawake tunahitaji kucheza kidogo kama dakika mbili, au sio? Ehe, tucheze kama dakika mbili tatu hapa. Wakati huo nakusanya watu wa zawadi, makundi. Kama una kundi au una zawadi binafsi ambayo ni lazima tuitangaze, unaona ni muhimu, naomba uniletee jina lako. Studio, naomba uniletee wamama wazuri sasa hapa.
Nikupe leo habari ya mama
Hebu piga kile kibao twende.
aliyekuzaa wewe mama. Kama kuna mtu kiboko jamani ni mama. Kama kuna mrembo duniani jamani ni mama. Usimwone ni mwembamba, ana nguvu sana mama. Usimwone ni mnene, ni mwepesi sana mama. Usimwone ni mfupi, ni mrefu sana kimawazo. Mama, mama, mama ni kipenzi cha Mungu.
Mama ni kipenzi cha Mungu. Che.
Wanaume wamepewa kazi ngumu, lakini si kama kazi ya lebo.
Hawawezi.
Wanaume wanaweza kuumia, lakini si kama uchungu wa mwana.
Aha.
Wanaume wana nguvu sana, lakini hawawezi kubeba mimba.
Hata kidogo.
Mwanaume anaweza kutunza pesa, lakini sio mtoto.
Utakuta wamekufa wote.
Mwanaume ukimwachia watoto utakuta kakona baba. Mwanamke ukimwachia watoto utakuta kanenepa mama. Maana akiwaona watoto wake anarizika. Kama kuna mtu kiboko duniani ni mama. Kama kuna mrembo duniani jamani ni mama. Anampiga mkewe, hajui ni mama yake. Mke wako ni mwanamke na mama yako ni mwanamke.
Sasa je?
Ukimpiga mke wako umempiga mama yako. Ukitukana mke wako umetukana mama yako. Ukidharau mke wako umedharau mama yako. Mwanamke aheshimiwe hata kama mtoto mdogo, maana uchungu wa mwana mwanaume haujui kabisa. Hata kama ni bondia, hiyo ni kazi ya leba. Hata kama ni handsome, hiyo ni kazi ya mama. Aliambiwa Amina sukuma, akazaliwa Muhammadi.
Wewe. Sasa je?
Jikaze Mariamu sukuma, akazaliwa Bwana Yesu.
Jikaze, jikaze sukuma.
Aliambiwa mama sukuma, akazaliwa Mandela. Jikaze mama sukuma, akazaliwa Nyerere. Sukuma mama sukuma, akazaliwa Jomo Kenyatta.
Sukuma.
Sukuma mama sukuma, akazaliwa Obote.
Akazaliwa Madam Peace. Sasa je?
Sukuma mama sukuma, akazaliwa shujaa wa Burundi. Sukuma mama sukuma, akazaliwa Kayibanda. Aliambiwa mama sukuma, akazaliwa Ruge Mutahaba.
Tunakwenda sasa na vijana.
Sukuma mama sukuma, akazaliwa Reginald Mengi. Aliambiwa mama sukuma, akazaliwa Kanumba.
Wako wapi vijana wa Samia?
Jikaze mama sukuma, akazaliwa Samata.
Wamama wazuri wa Samia wako wapi? Hebu studio, nataka wamama wasimame.
Aliambiwa mama sukuma, akazaliwa Alikiba.
Hiyo ilikuwa kwa ajili yetu sisi.
Aliambiwa mama sukuma.
Mia kwa kitomi nikande, kwa moto baridi zigande, kama ruba nigande, tuwe wote. Come baby come baby, msumari kwa nyundo nigonge. Oh, Monday to Sunday, I love you.
Wakati huo unanitafutia kwaito, tunaipiga kama dakika 2. Wapi kwaito? Wapenzi wa kwaito wote tunakutana hapa mbele. Bwana hujui hesabu uchezi kwaito, maana hii ni 2 2 4. Hebu tusaidie kibao kimoja cha kwaito. Anatuandaa tuweke mistari, tunakwenda kwenye kwaito sasa. Wajanja wote tunakutana hapa. Wajanja wote tunakutana hapa. Twende. Lakini wakati huo ili diaba twende na kina mama. Wewe mathematician wote tunakutana hapa mbele. Twende. Jamani, kama hujui hesabu lazima Joni kwa mfano ungegeuza hivi. Sherehe safi. Mtoto wetu safi. Tunawashukuru sana wamama. Basi ni muda mzuri tunakwenda kwenye zawadi. Tunakwenda kwenye zawadi. Tutaanza na wazazi. Mpaka sasa sijapata kikundi chochote. Tutaanza na wazazi, tutakwenda na wageni waalikwa, lakini mwishoni kabisa kamati. Bwana harusi, hawa ni wazazi wasikufate, si ndio? Tunaomba sasa unyanyuke uende pale. Mama mdogo tunakusubiria wewe. Hajakaa vizuri. Aha.
Asante sana.
Ah, jamani mnamuona lakini? Ameniambia thank you, kumbe na king'eng'e anakijua. Amevunja mayai. Hebu ongeza makofi mengi kwake. Sasa wewe leo mume wako anakusahau.
Hapana.
Atamuomba namba za simu kumbe mke wake. Karibu.
Asante sana. Mabibi na mabwana, ninawapenda sana. Ila nimekosea kidogo kwa ajili ya raha na furaha nilionayo. Kwa kweli siku ya leo nina furaha sana sana. Ninawashukuru sana mlioniinua. Kwa kweli ni kwa nguvu zenu. Mwanangu Bubelwa, hakika kweli ninakupenda, ninakupenda sana. Naomba nikupe siri kidogo. Hawa wamama wote waliojaa humu kwa kweli wamenitendea mambo makubwa ambayo mimi sikutegemea. Aha, sikuzoea. Aisee, kwa kweli nawashukuru sana. Yaani hawa mama kila nilipotembea kwa kweli walinipokea vizuri mno. Yaani walinipokea wakasema, mama mdogo usiogope. Hawa watoto ni wetu, tutafanya kazi. Na kweli ninawashukuru na nimewaona. Mimi nilifikiri kwamba mlikuwa mnanidanganya. Ukweli wao umewaona nafikiri. Kwa hiyo mimi nimefanikiwa kupata zawadi kidogo. Utaangalia mwana wange. Kuna kashuka humu. Najua wewe unapenda vitu vizuri. Mwanangu huyu anapenda usafi sana. Ndio. Kwa hiyo kuna naka kakitenge mka mwana wangu wakati unaenda kazini. Huyu mtoto huwa anapenda vitu vizuri. Kuna nakashuka hapa. Lakini pia hata nimeona kanaweza kakakusaidia kwenye ofisi yako. Nikashona. Sasa huyu Kevin usiwe na wasiwasi. Hawa mama wapi? Huwa anapenda kuniuliza tu maswali maswali kwamba mama mdogo, lakini na mimi itakuwaje? Namwambia tulia. Basi nawashukuru sana.
Au Kevin umpe huo mkoba.
Hapana.
Tunakushukuru sana, tunakushukuru sana. Asante sana kwa hekima zako. Huwa nawashangaa wazazi wanaotoa night dress siku kama leo. Kuna haja ya kupa night dress? Ya nini? Uharibifu wa rasilimali. Wewe umeyajua. Yaani wagamanya. Asante sana. Basi nilitamani tuendelee na meza hii kwa sababu ni meza ya tumechukua ya wazazi, alafu baada ya hapo tutakwenda kwa wageni waalikwa wengine. Studio iachie wakati sogeza nyuma kabisa, sogeza nyuma kabisa. Twende na meza hiyo. Mdogo. Hebu samani studio, samani studio. Samani studio. Pita hivi mwalimu, pita huko nyuma ya kamera. Pita hivi. Pita nyuma yangu, pita nyuma yangu mama Didi, pita nyuma yangu, pita nyuma yangu. Pita nyuma yangu. Oh,
Ni nani kama mama? Ni nani kama mama? Ni nani kama mama? Nieleze ni nani kama mama?
Asante sana DJ wangu. Iko hivi, ukimaliza kutoa zawadi naomba upite nyuma yangu, sawa? Ili hapa kamera isiwe na ukungukungu. Tumeelewana, si ndio? Basi studio naomba uniletee Wageni waalikwa, tutaanza na upande huu, utatoa zawadi, utajipokeza. Alafu unapita nyuma yangu. Karibuni wageni waalikwa. Twende.
Ameiviringisha aibu, akaitupa kwa adui zangu, ameiondoa kichwani mwangu, we Mungu ni sitara yangu.
Unapita nyuma yangu, unapita nyuma yangu.
Ameiviringisha aibu, akaitupa kwa adui zangu, ameiondoa kichwani mwangu, we Mungu ni sitara yangu.
Asanteni sana wamama.
Amenifuta machozi, amenifuta machozi, Bwana wangu Yesu amenifuta machozi, ameniondolea.
Twende, twende, twende.
Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua kwenye nyumba ya Mungu, nimekuja na maua mahali hapa, nimekuja na maua kwenye makutano haya, nimekuja na maua yo yo yo, nimekuja na maua, maua ya thamani.
Wamama wa Biharamulo tunakupenda sana Johnson. Tunakupenda sana.
Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni zawadi kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni surprise kwa ajili ya Yesu. Maua yangu mazuri, maua yangu ya upendo, maua yo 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 yo.
Wakati huo tuko katika ukumbi mzuri kabisa, ukumbi wenye vyumba vya kulala vizuri. Atakayechoka asihangaike kurudi nyumbani, tunalala hapa hapa.
Maua haya yananukia manukato ya sifa. Maua haya ni ishara ya upendo wangu kwa Bwana. Maua yo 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 yo, maua le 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 le, maua la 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 la.
Wakati huo mwenyekiti unaandaa kamati yako. Mwenyekiti unaandaa kamati yako.
Nimefanya utafiti kidogo kwa habari ya maua, nikagundua maua ni ishara ya upendo.
Mwenyekiti andaa kamati yako.
Waweza kumpa yeyote unayependa. Wengine hununua maua kuwapelekea wapendwa wao ili kuwaonyesha wanavyo.
Edi kuda ometusi ilivyo na kwangu wa makoko na mijuda onatakufa
Sasa
Mwenyekiti andaa kamati yako.
kuwa tsunami na jaribu tandiko awe bana
Studio, studio, studio. Hebu nishikilie kwanza.
kiniachilia
Nenda na madamu huyo alafu baadaye utaishikilia. Mpeleke kwanza.
nipatia.
Aha. Asante sana DJ wangu. Hapa nina zawadi mbili mkononi. Zawadi ya kwanza hii imetoka kwa Mama Ntangeki, imefika. Amina, umeiona. Lakini zawadi hii pia ni ya Mama Kasano, imefika. Hii hapa. Kwa hiyo zawadi zao zimefika namna hiyo, nimeziwasilisha. Kamati, mwenyekiti, studio, naomba utafute kibao kizuri kabisa cha kuniletea kamati.
Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua kwenye nyumba ya Mungu, nimekuja na maua mahali hapa, nimekuja na maua kwenye makutano haya, nimekuja na maua yo yo yo, nimekuja na maua, maua ya thamani.
Zunguka hadi kule. Tunampa maua yake jamani. Wapi mwenyekiti wa chakula? Twende.
Nimefanya utafiti kidogo kwa habari ya maua, nikagundua maua ni ishara ya upendo.
Wacha wewe. Zunguka hivi.
Waweza kumpa yeyote unayependa. Wengine hununua maua kuwapelekea wapendwa wao ili kuwaonesha wanavyowapenda.
Zunguka, zunguka.
Ndiyo maana mimi nimeona nilete kwa Yesu, nataka nimuoneshe kidogo vile ninavyompenda, nataka angalau ajue vile ninavyompenda.
Nyie nitamalizia. Wapi dada Wini? Mama wa Ilambona. Mama huyo. Twende. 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 Twende sasa. Zunguka. Zunguka.
Nimeleta maua sababu nakupenda Bwana, Bwana, Bwana Yesu. Tumekuja leo Bwana na maua yetu ya sifa Bwana, ya kukupamba wewe Bwana, usifiwe, uabudiwe, usifiwe, uinuliwe. Tumekuja na maua ya sifa Bwana
Kaa kwenye chanja wewe. Acha mambo yako. Asante sana basi. Aha, amesema nirahisishe. Nimkaribishe mtunza hazina. Mtunza hazina, where are you?
Amia.
Ah, mwalimu wangu huyo. Jamani walimu hatuzeeki. Huyu kanifundisha la ngapi? Si la tano, si la nne.
La kwanza kwanza.
Huyu naye kanifundisha.
Sina baba yangu
Kwa kweli mko vizuri. Mlikuwa mnakula chaki eti?
Amina.
Karibu.
Kama zinashibisha basi na wewe ulionja. Jamani wakina mama, asanteni sana. Naona nitangulize hilo kwanza kwa kufika kwanza, kwa kutunga mkono, kwa kufanya hayo tuliyofanya mahali hapa. Ni kwa juhudi zenu, ni kwa nguvu zenu. Mwenyezi Mungu awabariki. Zaidi ya hapo nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetulinda wote tukafika siku ya leo mpaka tukamwona kijana wetu anavyopendeza mbele yetu wote wawili. Tunawapenda sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Wakina mama tumefanikiwa kupata kiasi kidogo kwa kuwa muda umetuacha. Kulingana na mnavyojua hali halisi, tunawashukuru sana nguvu zenu, tumefanikisha sana, tumefanikiwa kupata shilingi 300,000 kumzawadia kijana wetu, na Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana jamani, Mungu awabariki tena, muongezee mlipotoka maradufu. Asante sana.
Asante sana kamati. Tunajua kamati ina kamati zake ndogo ndogo, sisi tunajitambua jamani. Kuna haja ya kupunga mkono? Ah, kuna haja eh? Hapana.
MC, naomba isije kawa kwamba labda tumesema tu uongo.
Naomba mate ni hesabu.
Haya. Hii 100,000, hii 200,000, 300,000, wala usiwe na wasiwasi.
Lete nithibitishe wewe.
Mimi mwalimu wa hesabu.
Lete nizihesabu. Ah.
Alafu uwe na imani.
Sawa. Amina, amina, amina. Jamani, huu ukumbi nadhani una wanamgambo, kwa hiyo fedha iko sehemu salama. Hebu studio tutoe. Walipokaribia kambi la Washami. Twende. Tunaanza na mwenyekiti, tunazunguka. Twende. Ah. Ah, yes, simameni. Huyu anakuja anawapa mkono, tunaondoka, tunaondoka, tunaondoka. Twende, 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 twende. Ah. Fungua mguu mwalimu Goa, twende. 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 Kama unaijua tunaimba wote. Ah. Twende. Taratibu. Kamati hatuna mambo mengi, hatutaki haraka.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Twende.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye
Twende. Ukipita unampa mkono unaondoka, unampa mkono unaondoka, tunawahi muda. Twende. Twende.
Ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote.
Bwana, hiki ni kishindo cha wakoma. Aha.
Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi
Aha.
Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote.
Wapi? Madam Melania. Ah. Msabato huyo, jamani tumuige yeye.
Twende tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami.
Twende. Twende. Aha. Sio wa kuchora. Tuimbe wote. Ah.
Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
Wataanza vijana hawa watachukua chakula. Tunaomba kamati ya chakula mtatuandalia pale pakae vizuri, na baada ya hapo watakuja wazazi. Baada ya wazazi tutakwenda sasa, tutaamsha meza moja baada ya jingine. Kwenye utambulisho tulisahau kumtambulisha mtu aliyetutengenezea chakula. Uliyetengenezea chakula popote ulipo, tunatambua uwepo wako. Acha story, tunaomba utupungie mkono. Aliyetengeneza chakula, asante. Mnaitwa kina nani? Aha, Cecilia Crisante anapatikana wapi? Mtaa wa Jakana. Asante. Na kofia yako. Sawa.
Sawa sawa.
Asante. Lakini pia tuko katika ukumbi wa Lorimod. Ni ukumbi mzuri sana, una huko hapa kwa Tamu Tasingwa na DJ mzuri kabisa, wanafunzi wangu. Safi kabisa. Nitegemea DJ ucheze na mikono, yani uscratch kata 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 kata. Ukitambulishwa unafanya hivyo namna hiyo. Sasa je?
Sawa sawa.
Safi sana. Lakini waliotupambia ukumbi kama wapo tuwatambue pia. Tuna sherehe ambazo sio za watu wengi, tuna birthday party na vingine kitu kama hicho, bridal shower, baby shower hivyo. Tumtambue aliyetupambia ukumbi yupo? Yuko wapi? John Mwebesa, JM Doctor anapatikana ule mtaa, sijui ni mtaa gani ule. Mtaa gani bosi? 21. Majengo B. Hivyo hivyo. Yaani ule mtaa wa kanisa la Wasabato unanyoka hadi kule mbele utakuta sehemu imeandikwa studio. Jamani, hafanyi kazi hii tu, anafanya na kazi ya kurekodi nyimbo, sawa? Kwa hiyo kama una wimbo wako unahitaji kurekodi na nini, uende pale, anafanya kazi nzuri kabisa. Lakini nyuma ya MC nimesimama mwenyewe, naitwa Madam Peace, napatikana Rubondo. Ukinihitaji basi namba zangu za simu utazipata. Naendelea. Wewe unataka mimi nisijitangaze? Ala. Asante, tunafanya kazi sehemu zote, mazingira yote yanayofikika. Haleluya. Nasema yanayofikika, unaweza kuwa una sherehe yako angani nikashindwa kuja. Ndio maana nimesema yanayofikika, basi napatikana hapo. Lakini asante. Lakini pia tunaye mtengenezaji wa keki Madam Adela, si ndio? Anapatikana Nyakatuntu. Nyakatuntu Lukalagata. Basi anasema karibu sana pale. Basi ni wakati mzuri tunaoenda kupata chakula. Kwa heshima na taadhima, naomba sasa nimuinue tena mwenyekiti wa kamati nzima, mwalimu wangu Mwalimu Goha aweje aombee chakula, alafu tutakwenda kwa utaratibu huo. Karibu.
Basi hebu tuchukue uwepo wa kimungu, utulie ili tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakuinua na kukubariki. Ninasema asante Mungu kwa muda na majira haya ambapo Bwana, tazama riziki iko mbele yetu. Tazama wote tunahitaji Mfalme, tuitumie riziki hii. Bwana kaitakase, kaiponye, ili kila mtu mmoja mmoja atakayeitumia iweze kumjenga na kumtia nguvu katika kutumikia wewe siku zote za maisha yetu. Amen. Sema wote amen.
Mungu amefanya tena, Mungu amefanya tena, kati ya walokumbukwa na mimi amenikumbuka tena. Mungu amefanya tena, Mungu amefanya tena, kati ya walokumbukwa na mimi amenikumbuka tena. Ona, ona machozi yamekaushwa yote, vijito vya furaha.
Sio vile nilivyokuwa, yale mambo nyuma yaliyonikandamiza ni ya kale sasa, ya kale, ya kale yalinitengeneza. Waambieni walokata tamaa, Mungu wao anawapigania, halali wala kusinzia, yuko hai milele. Waambieni waliorudi nyuma, Mungu wao anawapigania, halali wala kusinzia, yuko hai milele. Mungu amefanya tena,
Mungu amefanya tena,
amefanya tena.
Mungu amefanya tena,
Oh, huyu Mungu
kati ya walokumbukwa na mimi amenikumbuka tena.
amenikumbuka. Sema amefanya tena,
Mungu amefanya tena,
amefanya tena,
Mungu amefanya tena, kati ya walokumbukwa na mimi amenikumbuka tena.
amenikumbuka.
Yeah, she's the UK. Yeah, oh, my feeling make it. Hello my love, umenivua utoto kwa haya mahaba ninayopata kwako, huwa situli nikikosa wipu wako. I'm deep in love, I'm deep in love, lo, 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 lo. Lo, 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 lo.
Wazazi wangu, ndugu na majirani, habarini za jioni tena. Na kipekee namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi pia nyingine ya kuweza kusimama mbele yenu. Hakika mmetuheshimisha na sisi tunafurahi sana sana sana. Naomba nitoe shukrani zangu kwa niaba ya familia yetu, familia ya Mwalimu Janjweli. Kwa kweli hatuna cha kuwalipa. Nakumbuka kipindi naingia mara ya kwanza hapa, mimi nilikuwa kama surprise, sikujua ni kama kuna kitu kama hichi. Kwa hiyo maana nililemewa na kuona namna gani yani mmeniandalia kitu gani. Kwa kweli ninashukuruni sana sana, mmeniheshimisha sana sana. Pia nichukue nafasi hii kumshukuru mama mdogo kwa kweli amechakalika, na nimepata taarifa kwamba kwa kweli amejitahidi, kama ni mwendo ametembea vya kutosha. Kwa kweli naombeni nitambue alichokifanyia hicho, ninashukuru sana, sina cha kumlipa, lakini Mungu akikadi atakavyotuwezesha tuendelee kushikana mkono. Kingine pia kila mmoja ambaye amehusika amekuja hapa kwa namna moja au nyingine, kwa kweli ninatambua sana sana mchango mliotoa. Mungu akaweze kuwabariki pale ambapo mmegusa katika mifuko yenu. Kwa kweli kwa ajili ya kuniandalia shughuli, sikujua kama itakuwa ni kitu kama hiki. Jamani, ninashukuruni sana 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 mno. Kingine, kama nilivyosema hapo mbele, humu mnaona watu wengi pia wamehusika katika makuzi yetu, makuzi yangu kwa namna moja au nyingine. Kuna walimu ambao walinifundisha kuanzia naandika A na mpaka sasa hivi namshukuru Mungu nimeweza nimaliza mpaka elimu yangu ya chuo kikuu nikamaliza, pia nikamshukuru Mungu akaweza kunipatia kazi. Kwa kweli hicho kitu ninamshukuru Mungu sana. Na katika hilo, kwa sasa mimi ninaishi Mwanza. Naishi Mwanza. Kwa mimi hapa mbele yenu ni mwanenu, na kwa kuwa niko Mwanza na nimeona hapo wengi wazazi wangu wengi umri wao umeanza kuwa mkubwa mkubwa kidogo. Kwa hiyo sasa kuna wengine wanapata changamoto za kiafya au wengine wanataka labda kuja Mwanza kutembea pale.
Mjue kijana yenu niko pale. Kwa hiyo kwa lolote sisite, tunaweza kaja, sitapenda sana mzazi aje afike mpaka apande Soma, afike tena Mwanza, aanze kupanda siku kuhangaika daladala. Jamani, kijana yenu niko pale.
Weka vitu.
Kama kuna mtu atakuwa na changamoto yoyote ya kiafya, Mungu amenibariki, ampatie na usafiri pia kidogo na sehemu ya kukaa pia ipo. Labda nitakachokifanya nitaenda kuongeza kuna juu chumba kimoja juu kwa ajili ya wageni ambao kutoka Biharamulo. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii, mtakapofika Biharamulo mjue mna kijana yenu ambao kitu cha kuwalipa sina, lakini nitakachoweza ni kuweza kuona namna gani kama mtu atahitaji kupata hifadhi ya namna yoyote ile Mwanza, tafadhali asisite, msije kimya kimya.
Weka vitu.
Pale kuna kijana yenu, tena niko bahati nzuri pale Nyegezi, ushuka tu Nyegezi nakaa pale. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile kama kuna mtu, mimi ndio hiyo fadhila ambayo utakayoifanya. Maana mimi najua nyumba inayotembelea na watu, inayotembelea na wageni. Kwa hiyo kama kuna mtu atakuwa na changamoto, tunapeana taarifa tu ili tuweze kuandaa logistics nyingine, ili sasa utakapokuja ujisikie uko nini, uko nyumbani. Lakini pia kwa upande wa majukumu, ninafanya kazi pale Mwanza Airport. Kwa kama kuna mtu yote na changamoto, labda anataka kusafiri, anataka kufanyaje, ataweza pia, msipate changamoto. Tunaona kuna watu wanapata changamoto. Last time alikuja nahisi Mzee Byarugaba, sijui alikuja kwa nasafiri, lakini hawakufahamu kama mimi niko pale. Kwa nahisi labda kuna changamoto fulani alipata, nimekuja kusikia baadaye kama mshaondoka. Lakini pia mjue kuna kijana yenu niko pale, kama kuna chochote utahitaji labda Mwanza, utahitaji pia msaada wowote, tafadhali mimi cha kuwalipa labda ndio kutoa hiyo assistance. Kwa hiyo kwamba mtu utakapokuja usipate hiyo changamoto, at least hata kama sitaweza full, kwa kile kidogo nitaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ambacho nachowaomba wazazi wangu au ndugu zangu, mjue mna kijana yenu ambaye sasa nimeenda nitakuwa na familia sasa. Maana kama ndugu yako anakuja anakujaje? Lakini utakapokuja kadri itakavyowezekana nitaweza kuwa host kadri itakavyowezekana. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii, lakini pia sio labda kuja kwenye matibabu, unaweza ukaja taka kuja Mwanza kuja kutembea. Kwa hiyo kuna watu wameshakaa hapa vibunda, vimeshakuwepo pension, muda unakuja unapumzika kidogo Mwanza. Na visiwa tuna vivutio vyetu kidogo kidogo, unakuja pia kutembea na kubadilisha na kuona magorofa pia kidogo. Kwa hiyo ukitaka kuja tafadhali tuwasiliane kwa namna yoyote ile, mtachukua mawasiliano watu ukimpigia mama mdogo akiniambia kwamba kuna ndugu yako anakuja, na mimi nitaona kwa namna moja, sina cha kuwalipa, naomba niwalipe labda kwa hilo. Kadri itakavyowezekana nitaweza kufacilitate. Cha mwisho naomba ni washukuru sana, lakini pia nipende kuwakaribisha siku ya tarehe 5 ambapo nategemea kufunga ndoa takatifu katika kanisa la KKKT hapo Biharamulo. Kwa hiyo nategemea pia kuwa na wageni, lakini wageni wangu wenyeji watakapokuja kama hivi nami pia nitafarijika kuwaona. Kwa hiyo naomba niwakaribishe pale kanisani, lakini pia niwakaribishe ukumbini kwa wale ambao wataweza kufika. At least nitakapokuwa na wale wageni wangu pia waone pia na mimi na nini na watu. Kwa hiyo lakini pia cha mwisho nipende kuwapongeza. Unajua Biharamulo sasa hivi inakuwa. Yeye sisi tulivyokuwa tunakuwa kipindi kile hivi tunaona kila siku vitu vinaongezeka vinaongezeka. Penda naona watu wanajidi kujishughulisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi. Hilo hongereni sana sana, ni hakuna namna, lazima tupambane kwa kadri itakavyowezekana. Kwa hiyo naomba niwapongeze wale wote wanaotumia nguvu zao, vipaji vyao kwa ajili ya kuweza kujiongezea kipato na uchumi kwa namna moja au nyingine. Tunaamini na sisi tuendelee kujifunza kwenu, lakini pia pale mtakapoona kuna mambo yanaenda tofauti, msisite kutuambia. Tunatamani sote tufanikiwe pamoja, sio labda leo niko juu, kesho nishuke ili mtu mwingine afurahi. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa.
Kwa hiyo nashukuru sana sana. Siwezi kutaja mtu mmoja mmoja, kwa kweli mimi ninafurahi, tumefurahi sana, mmetuheshimisha, lakini tunafurahi sana sana sana. Mama mdogo, ninatambua na ninathamini sana sana ulichokifanya. Sina cha kukulipa, lakini nitajua cha kufanya nitakachofanya. Jamani, zawadi ambayo nimewapatia ilikuwa ni kidogo, naomba mpokee kama kumbukumbu, kuona mimi pia nimethamini, tamani nifanye zaidi. Nilikuwa na majukumu mengine kidogo ambayo ni mengi mengi kidogo, lakini ninaamini hiyo zawadi ambayo nimewaambia kwamba mimi nitafanya, niko tayari, naomba muichukue pia kama zawadi na niko serious kwenye hiyo. Kwa hiyo kama mtu ukija, feel free. Bani, nashukuru sana.
Asante sana. Basi kwa kweli ameongea na siwezi kuyarudia kwa sababu nikiyarudia unakuwa utovu wa nidhamu. Nadhani tumesikia, si ndio?
Labda tu cha kukufahamisha bwana harusi, Biharamulo siku hizi hatuna shughuli ndogo wala mbovu. Yaani shughuli zote zetu kwetu ni kubwa na ni nzuri, si ndio jamani? Sasa hiyo tarehe 5 ndo utachanganyikiwa kabisa yani. Yaani uje umejipanga kukutana na watu afu wamependeza.
Sawa sawa.
Hatuna shughuli za kishamba kishamba. So Biharamulo ile anatutisha magorofa, si hatuna? Tunayo. Ukalagata lipo, kwa Deusi mzuri lipo, benki ni gorofa, lingine TAG, jeshini, ni mengi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo tutishe. Lami sasa. Nyakatutu lipo. Lami tuna ile ya nyuma ya nani? Ya soko. Tuna vitu yani bwana huyo. Airport tunayo.
Unasema, unasema,
Airport tunayo Katoke. Kwa hiyo tuko vizuri.
unasema,
Si ndio eh? Tuko vizuri. Mbuga za wanyama tunazo, Kiruruma, hivi ule mlima ni mbuga au ni
unasema,
Basi asanteni sana, basi mnaweza mkarudi mkaketi. Tunaendelea kwa kuona kwamba ninaweza nikasimama mbele za watu na nikakitumia kisemeo vizuri. Mungu awabariki sana. Mimi ni binadamu, siku zote ninasema, studio nyamazisha kidogo. Kumfurahisha kila mtu inahitaji labda Roho Mtakatifu afurike mpaka amiminike chini. Lakini kwa wale ambao nimekwenda ups and down, nimeenda tofauti, basi mniwie radhi. Mimi ni binadamu kamili. Kwa hiyo niwashukuru sana, niwatakie majukumu mema. Nadhani wakiwa wamesimama hapa hapa, kwa sababu watu tunapelea pelea tunaondoka, nimwite mwenyekiti aweze kuahirisha ili wale ambao sisi ratiba hazitubani tunabaki humu. Ila nyie ambao mtakuta vikaratasi vyeupe mlangoni muende. Wameshaondoka. Vyeupe. Vina maneno matatu tu, kuanzia leo wewe si hivyo. Karibu mwenyekiti uweze kutuahirishia. Baada ya hapa wazazi watapiga picha na kijana nini, lakini tukiwa tumeshafika mwisho. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sherehe safi. Amina. Mimi kwanza kabla ya kuahirisha nipende kuwashukuru mwanga wa ushirikiano wenu, kwa upendo wenu mlioonyesha ili kuifanikisha sherehe ya mtoto wetu. Kwa kweli hata na mimi kikao cha mwisho sikuwepo. Nilikuwa safari, nilikuwa kwenye ugeni hivyo hivyo tena, na huyu mtoto wangu alikuja hata kule tulikokuwa na ugeni. Lakini nikawa najiuliza huko nyumbani kukoje, lakini nikawa sina wasiwasi kwamba Biharamulo huwa kuharibiki neno. Kwa kweli kwa hilo nawapongeza sana wamama.
Sawa sawa.
Mungu awabariki sana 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 sana.
unasema,
Na lingine tunaendelea kukuombea mtoto wetu Bubelwa. Mungu akubariki, akuwezeshe mpaka siku ile tena ya tarehe 5 tukutane tena. Jamani, wale wenye sare bado nahamasisha, tunapaswa tumeremete tena vile vile. Amina. Yani bado tuendelee kumpamba haya mayai hayo. Amina.
Sawa sawa.
Haya na mengineyo. Basi la mwisho tujikabidhi mikononi mwa Bwana ili tuweze kwenda kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu nikushukuru, niseme asante Mungu. Asante kwa ajili ya uweza na mamlaka yako, ulinzi wako mtakatifu, kibali chako Mungu wa mbinguni, uwepo wako, utiisho wako Mungu, maana umeweza kuhusika mahali hapa. Kwanza, kitu cha kwanza umeweza kuilinda hata sherehe yetu, hata hali ya hewa Bwana Yesu umeweza kuilinda, maana tulikuwa tunapata wasiwasi, lakini Mungu umetuheshimisha mfalme, ukajidhihirisha kwamba hakika wewe ni Mungu ambaye mwenye uweza na mamlaka. Baba, tazama sherehe hii tumeihitimisha mahali hapa, na bado kuna sherehe zingine zilizoko mbele yetu. Bwana Yesu, endelea kutulinda, kutupa kibali, kutuongoza kama nilivyosema, kila hatua tunayopitia iongozwe na wewe Bwana. Kila hatua anayopitia mtoto wetu iongozwe na wewe Mungu. Na tazama tunapokwenda majumbani, Baba, tunaomba uwepo wako, malaika zako watakatifu watutangulie, wengine nyuma wawe walinzi wetu, na zaidi utisho, utukufu wako Mungu ukamzunguke kila mmoja mmoja. Baba, nakupa sifa, heshima na utukufu katika jina lako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Amen.